Hiyo.
Jana tulikuwa na ugeni Tunduma, alikuwa anakuja mwenyekiti wa chama taifa na alikuwa na ziara kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kwa hivyo alikuwa anaanzia eneo la Mlowo katika kata ya Itaka, kata ya Lungu na kumalizia Mlowo. Na jana tulipofika asubuhi kabisa Mlowo, wakati ndo ameshaingia mwenyekiti, wakati tunataka kupita pale tukakuta polisi wanafanya vurugu, wanachana vitambaa vya Chadema. Basi tulisimama kwenda kujiridhisha nini kinachoendelea. Baadaye wakasema kwamba hatutakiwi kufanya mkutano pale, lakini ukweli tu ni kwamba tulikuwa tunatakiwa kufanya mkutano pale kwa sababu ilikuwa ni zamu ya ACT Wazalendo, na sisi tulikutana nao ACT Wazalendo, tukazungumza nao na tukatoa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi kwamba sisi tutafanya mkutano pale tukiwa na ACT Wazalendo. Wakaendelea kuvutana na Chadema pale, lakini mwenyekiti wa chama wa ACT Wazalendo alikuja na baadaye alitoa taarifa kwamba yeye ameruhusu Chadema wafanye mkutano siku hiyo kwa sababu kiongozi wa kitaifa ameshafika. Lakini kilichotokea ni kwamba polisi waliendelea kuwa na hila ya kuzuia, na sisi tukaamua kuondoka baada ya kuona haiwezekani. Wao kabaki wanavutana na wananchi pale, sisi tukaondoka zetu tukaenda kwenye mikutano mingine. Sasa wakati tunarudi tuko njiani tukakuta kuna beli ya polisi wakiwa na magari manne, na ndio walianza kuchukua baadhi ya viongozi na wakamkamata mwenyekiti wa chama taifa na kumkamata pia Mdude Nyagali, lakini pia walimkamata mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na watu wengine karibuni 11. Kwa hiyo jumla walikuwa kama watu 14 walikuwa ndani pale. Kwa hiyo wakawa wameletwa Vwawa, na ndio maana jana tumeshindwa kufanya mkutano hapa Tunduma. Kwa hiyo kumbe dhana ya kukamatwa au dhana kufuatwa kule ilikuwa ni kuzuia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe asifikie Tunduma na si jambo jingine. Kwa hiyo sisi wanatuogopa sana, wanafanya mipango ya hovyo wakitumia jeshi la polisi. Jambo hili tumelilani sana jana kwenye vyombo vya habari, na leo hapa mbele yako tunalani jambo hili kwa sababu serikali pamoja na polisi wanaanza kufifisha demokrasia katika nchi hii, wakijua wakati wanajua demokrasia ni maendeleo na demokrasia ni maisha ya watu. Kwa hiyo ndicho kilichotokea.
Lakini nikirejea nyuma historia fupi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mwaka 2023 mpaka 2024, nadhani imekuwa kama ni jambo la kawaida Freeman Mbowe akiwa anakuja maeneo ya kanda ya Nyasa, mambo kama hayo yanakuwa yanajirudia rudia. Sababu hasa inakuwa ni nini na ni kwa nini mambo kama haya mnaendelea kuyalaani lakini yanazidi kutokea? Ni zaidi ya kama mara mbili mimi nimeona jambo kama hilo huwa linatokea.
Ni ushamba wa serikali pamoja na watumishi ambao wanaletwa hapa Tunduma na mkoa wetu wa Songwe. Ni ushamba tu kwa sababu demokrasia iko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nchi inaundwa kwa mujibu wa sheria na ina mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa tulitarajia kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa sababu wao ndio wameasisi demokrasia katika nchi hii, wangeweza kusimamia demokrasia, lakini wanasimamia demokrasia kinafiki, na ndio maana kwa sababu kanda ya Nyasa ni kanda ambayo ina nguvu sana kisiasa kwa upande wa upinzani. Kwa hiyo wanafika mahala wanataka kutumia nguvu zaidi kwa ajili ya kufifisha uwezo na nguvu ya kisiasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba ni kweli tumekuwa tunalalamika kwa sababu tunahitaji amani, lakini pia wakiendelea na hii tabia, iko siku watatukataa, watatutafuta na tutazima simu wananchi wakati wanashughulika nao.
Na kwa mambo yote ambayo yanaendelea, mambo ambayo ni mabaya na ya kiharifu yanayoendelea dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni kwa nini lawama zenu zote zinaelekea upande wa Chama cha Mapinduzi na sio sehemu nyingine?
No, Chama cha Mapinduzi, unajua Chama cha Mapinduzi ni chama dola. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan na ndio rais wa nchi na ndio muhimili wa serikali. Kwa hiyo ndio maana tunalaumu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama chama kinaweza kumshauri mwenyekiti wao, tafsiri yake ni kwamba mambo ya kijinga na kipumbavu kama haya yasingeweza kutoka katika nchi. Lakini kwa sababu ya udhaifu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi chenyewe kuto kumshauri rais, ndio maana mambo ya kishamba kama haya yanajitokeza. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuilaumu Chama cha Mapinduzi na tunasema kwamba hatutarudi nyuma, lazima demokrasia ijengwe kwa namna yoyote ile, na lazima tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinaondoka madarakani.
Toa neno lako la mwisho kwa ajili ya watu ambao unahisi wanaohusika kwa ajili ya kuendelea kukizorotesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mimi kwanza ni Kwanza niwatie moyo wananchi wangu wa mji wa Tunduma, lakini kikubwa tu ni kwamba waendelee kukomaa, kwa sababu kufanya mabadiliko katika taifa lolote sio jambo dogo. Kunahitaji msukumo mkubwa, kunahitaji kuwa na hari, kunahitaji kuamua. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba wananchi wote tuendelee kusonga mbele, kwa sababu chama kinazidi kukua, demokrasia inazidi kukua pamoja na magumu yanayotokea. Lakini mimi namshauri sana mkuu wa mkoa. Nashangaa sana katika mkoa wetu wa Songwe tuna mkuu wa mkoa alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Chongola. Lakini nashangaa ni kwa nini ameshindwa kutumia nafasi yake ya kuwa katibu kujenga demokrasia katika mkoa wetu wa Songwe. Badala yake anashauri tofauti kabisa. Nimeanza kupata mashaka kwamba ndio maana Chama cha Mapinduzi kilimtumbua, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba siasa haziwezi na hawezi kusimamia siasa, na ndio maana aliamua kumuondoa akawe gavana katika mkoa wa Songwe. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni kama demotion, kwa sababu kutoka kuwa katibu wa chama kuja kuwa mkuu wa mkoa ni sawa na adhabu. Kwa hiyo nimeshaanza kugundua ni kwa nini Chongola walimuondoa kwenye kuwa katibu wa chama, lakini wakamleta kuwa mkuu wa mkoa. Inaonyesha kabisa kwamba hawezi kusimamia demokrasia, alikuwa hawezi siasa, na ndio maana walimuondoa. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba tutamdhibiti, kwa sababu tumeshagundua yeye ni dhaifu na yeye ndiye anayesababisha haya. Hatuwezi kumlaumu mtu mwingine, sababu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Polisi wanapokuja kumwataki mwenyekiti wa chama taifa, polisi wanapokuja kuwataki chama cha Chadema, tafsiri yake ni kwamba mtu aliyowatuma polisi ni mwenyewe mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tutaendelea kupambana naye kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, hatutarudi nyuma.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, siku ya leo nilikuwa katika maeneo ya Mererani ambapo tunaendelea kuwa na shughuli nzima za kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikimaanisha Chadema. Asante kwa kuangalia chaneli yetu. Kumbuka tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Xcrop na Tredi at Angel TV Online. Pia tunapatikana YouTube at Angel TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel at Angel TV Online. Uko na mimi Sylvia Filmon. Forever remember that Angel TV, we are one, we Africa, we made it. You are the first and the best in the world. Thank you for watching our channel.